BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kama kawaida yetu, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati huwa inatoa bei hizi kila mwezi inapofika tarehe 8, na huwa inazingatia mambo yafuatayo katika upangaji wa bei hizo. Kwanza, inazingatia wastani wa mwenendo wa bei za bidhaa za mafuta katika soko la dunia. Halikadhalika inaangalia gharama ya uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia thamani ya shilingi kwa dola, kwa sababu mafuta bado tunanunulia kwa dola. Halikadhalika inaangaliwa gharama za usafiri, bima na premium mpaka Zanzibar. Pia tunaangalia kodi za serikali na faida ya wauzaji kwa jumla na rejareja wa mafuta. Baada ya kuzingatia vigezo hivyo, ndipo mamlaka inapanga bei. Bei za bidhaa za mafuta kwa mwezi April ni kama ifuatavyo. Bei ya petroli kwa mwezi Machi ilikuwa shilingi 2459. Bei ya bidhaa ya petroli kwa mwezi Aprili itakuwa shilingi 2642. Bei ya petroli imebadilika kwa shilingi, imeongezeka kwa shilingi 183 sawa na asilimia 7.44. Lakini bei ya dizeli kwa mwezi Machi ilikuwa shilingi 2500. Bei ya dizeli kwa mwezi Aprili itakuwa shilingi 2644. Nayo imeongezeka kwa shilingi 144 sawa na asilimia 5.8. Lakini kwa upande wa bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Machi ilikuwa shilingi 1811. Kwa mwezi Aprili bei ni shilingi 2173, imeongezeka kwa shilingi 362 sawa na asilimia 20. Hizi ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022. Lakini pia tunapenda kuwatanabahisha kwa tunaposema kesho, kuna baadhi ya vituo vinatoa huduma masaa 24. Hivyo usiku wa leo kuamkia kesho vitaanza kutumia bei hizi mpya pia. Aidha, tunawasisitiza wananchi kuendelea kudai risiti kila wanapopata huduma hii ili waweze kusaidiwa pale wanapopata changamoto katika vituo vya mafuta. Asanteni kwa kunisikiliza.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.